Stori za vijiweni zimekuwa nyingi sana kuhusiana na masuala ya bima. Wengine wanafahamu sana kuhusiana na ishu ya bima, lakini ukimuuliza mtu atakwambia naweza nikalipia bima ya mwaka halafu nisipate matatizo, hela yangu ikawa imeenda bure. Lakini pia kwenye masuala ya bima hayo hayo tunaambiwa kuna watu huwa wanachoma magari yao au kufanya kuziharibu kwa makusudi mali zao ili tu waweze kulipwa na bima. Ayo TV tumemtafuta mtaalamu wa masuala ya bima, anatuelezea inakuwaje pale mtu ambapo anachoma gari yake mwenyewe au mali yake mwenyewe ili alipwe na bima. Je, inakuwaje pia pale mtu anapomaliza muda wake bima na hajapata majanga? Je, wanafikiria kurudisha hata pasenti? Na haya ndiyo majibu yake.
Ya, ni kweli kwamba anaweza akalipia bima ya gari na asipate tatizo, lakini tunajaribu kuangalia kwamba ukipata tatizo sasa, kwamba unaweza kulipia gari yako maybe bima labda ya thamani ya milioni 20, lakini umelipia bima ndogo kabla 600,000 au pungufu kidogo. Cha msingi hapo ni kuangalia pale utakapopata tatizo. Ukipata kwa mfano kinaitwa total loss. Total loss maana yake kwamba unalipwa gari, unalipa thamani ya gari tegemea na thamani uliyoweka.
Amwangalii uwezekano wa mtu labda akilipia bima ya gari na mwaka ukaisha akakuta hajapata tatizo, ukaangalia labda kumrudishia percent fulani au kumwekea percent fulani kwenye bima kama atakuwa anataka kulipia tena.
Ya, hiyo ndio naizungumza. Unaweza kuweka percent, lakini vile vile unaweza kumpa mafao zaidi ambayo mbali na yale ya awali. Kama nilivyozungumza, rate ni 3.5, 3.5% ya comprehensive cover kwa mafao 1, 2, 3. Hajapata ajali. Tunajaribu kuangalia huyu ni loyal customer, kama miaka mitatu, minne, mitano akiwa anakuja kwako. Lakini tunachokifanya sisi ni kuongeza benefits, kwa sababu huwezi kwenda chini ya 3.5% kwa mujibu wa sheria. Tunachokifanya sisi, kwa sababu kuna benefits kwa mfano za medical na kadhalika, tunaweza kusema okay fine, kwa mfano tunasema tumpime macho free of charge, au labda tuzungumze tupeleke gari yake kufanya service, labda tunaweza kuwa service 2 kwa muda fulani. Tunawatuma wale ambao ni wamebobea katika kuangalia aina ya janga na imetokea vipi, je ni kweli? So sisi tuna network nzuri pamoja na vyombo vya dola, vyombo vya dola including polisi, hata TARURA wenyewe ambao tunaweza kuangalia kwamba ni kweli gari itokea pale. Anaweza kuwa mtu anasema amegonga pole ya barabara na barabara iko katika TARURA, kwa hiyo tutaipata. So tunachokifanya ni kwamba tunajaribu kuangalia kwa kufanya investigation, hata kama ni kufanya forensic investigation. Mtu anasema gari imeungua, kumbe kachoma. Kwa hiyo tunajaribu source of fire ni wapi? Tuna hiyo kitu, tuna wataalamu katika Tanzania, tuna wataalamu wengi sana. Cha msingi ni kwamba watu waelewe kwamba bima sio kwa ajili ya kujifurahisha. Bima sio ya kupata faida. Bima inakurejesha pale ulipokuwa kabla ya accident. Kwa kuna aina fulani za magari tunazifahamu, sitazizungumza hapa, maana ziko mtaani. Mtu anasema ah, bana hii sasa nishaichoka, ngoja nikaigonge kwa. Lakini tunapoigonga ile gari, kipata toto anataka kupata compensation ya ile ambayo lipa, ile premium lipa kwamba labda milioni 20. Anataka kuja pale hiyo kitu. Lakini sisi tunajaribu kuangalia. Hatuwezi kulipa claim tu, lazima tufanye investigation, thorough investigation. Na kama nilivyozungumza awali, ina involve vyombo vyote vya dola ambavyo tunaona kwamba vinaweza kutusaidia kwenye hicho. Mathalan, mtu anaweza kufanya hivyo akajaza ile claim form vizuri sana, vizuri sana. Anataka kuconvince kwamba hii ajali ni kweli. Sasa sisi hatuwezi kulipa hivi hivi. Kama ni kweli ajali imetokea vizuri, sisi hatuna tatizo, tunalipa. Lakini zile ambazo zimetengenezwa na zenyewe tunaziona.
Kwa jina naitwa Hamidu, ambalo ndio jina la mradi wenyewe, ndio mkurugenzi mkuu wa Hamidu City. Nafikiri maneno mengi yameshaongelewa. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tumekuja kwenye hii kitu tulokalishana hapa na ndugu waandishi wa habari? Tunataka kuiambia jamii au kuambia Watanzania ni nini tunataka kukifanya. Tunataka kukifanya kitu chenye tija ambacho kinachokufanya wewe unaponunua nyumba Hamidu City Park isiwe tu umetoa pesa zako alafu ukawa hujui baada ni nini kinaweza kikatokea, ambao majanga ya moto kama hivi au mvua, mafuriko, whatever yanatokea. Lakini tukijaribu kuanza kuangalia kwenye kwa kuna vitu vinaitwa bima, tukaungana nao kwa pamoja, naamini kila mtu atakuwa yuko safe, kwa maana nzima ile Umetoa kitu lakini una uhakika kuendelea kuwa na kitu chako. Sasa Hamidu City Park tumekuja kuintroduce hii package ya bima na sisi kwa njia nzuri, kwa maana nzima kumfanya Mtanzania anayemiliki nyumba Hamidu City Park basi awe na yeye ana bima, ambao ukishainunua tu ile nyumba automatically yake unapewa hiyo bima. Haitajalisha hiyo pesa yako au ndio utalipia yale malipo ndio upate bima, hapana. Tayari itakuwa ndani ya ile package ya kuinunua ile nyumba.